Wapendwa watazamaji wetu wa Vuvamu Television, kama kawaida, mkiona Mzee Bwinja mwenye mali Kajibwami mbele zenyu, ni kusema ya kuwa dunia iko inazunguruka namna ingine, dunia iko naenda namna ingine. Njo kwa maana sisi pamoja nanyi wakati yote tunaendaka kusikia ni nini Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongia Nzila aliwezaka kusema kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bara la Afrika, pia maisha ya watu weusi. Mbele ya yote, popote mulipo ndugu zetu, tunawasalimu na tunawakaribisha tena nyote ndani ya mada yetu Tuzungumuze ya siku ya leo, pahali ambapo sisi nanyi tumeona ya kuwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alilancer consultation na ba chef spirituel. Tuliangalia CENCO, ba prêtre Église catholique balikuwa, tuliona pia batu ya ECC balikuwa. Mais après pale akapokea tena ba chef spirituel ya ba église de sommeil, zile nyenye munasemaka kule kwenyu ma église de réveil. Après akapokea ba musulman, akapokea délégation kwa composé na ba église de sommeil, ba musulman, ba église des noirs et puis bandugu yetu ba chrétien, ba chrétien kimbanguiste. À part hayo, tutasemea vile démarche ya dialogue initié yenye Église catholique kwa penda iorganiser hapa ndani ya nchi yetu Kongo. Kisha ndani ya hii mada tunaweza kaenda kumufata Koko Asuka Mboka, le grand prophète de l'humanité, le grand prophète, mtu mwenye anasemaka kitu asubuhi, magharibi na timilika. Nini Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongia Nzila alisemaka kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuhusu bara yetu ya Afrika? Kwa kweli tunaangalia ya kuwa kisha consultation na ba prêtre ya Église catholique CENCO na batu ya ECC, Raisi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kupatia bale batu njia ya kusema ya kuwa bafanye consultation, baconsulte maparti, ba chef ya baparti politique opposition tout comme majorité, juu ya kutafuta kimya iko ndani ya nchi yetu Kongo. Tukangalia Église catholique banaenda banaconsulte Martin Fayulu, président ya ECiDé, banaenda banaconsulte Delly Sesanga, président ya Envol. Vile vile, chose étonnante, bakenda consulter ba rebelle ya M23 na AFC, Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa. Alors, la question qu'on peut se poser ni kujua ya kuwa Église catholique banapata njia namna gani ya kwenda kukutana na barebelles, barebelles benye biko wanaua batu hapa kwetu, barebelles benye biko banasemer terreur, biko wanaua bakongole asubuhi, mchana na magharibi. Mais Église catholique anaenda anakutanana nabo, binye baliongea hakuna mwenye anabijua, parce que nous avons des photos. Nentimba batusaidie batoneshe rencontre ya ba prêtre Église catholique na ba rebelle, parce que ilipitikana hapa kwetu mu Congo, précisément mu ville ya Goma yenye ko occupée leo na ba rebelle. Alors siku zote hatuko tuna comprendre après Église catholique kusema ya kuwa anamaliza kutanana na ba politicien ya Congo, directement Paul Kagame mwenye ashakatala kukutanana na président wetu Tshisekedi juu ya kutafuta kimya ndani ya nchi, anaenda pokea ba prêtre ya Église catholique mu Rwanda, alors que mission balipatia Église catholique haikukuwa ya kuconsulter ba rebelles, mais ilikuwa kuconsulter Bakongole juu tuungane tena turudie ndani ya umoja. Mais ye ule directement Kigali chez Paul Kagame, Église catholique ba prêtre, photo à l'appui gisi Kagame alipokea basango ya CENCO na ECC Kigali, preuve à l'appui, photo njole muko munangalia pale. Chose grave, après zile consultation, Union sacrée de la nation, tuko tunaangalia professeur André Mbata directement anasema kuwa consultation yenye bachef spirituel ya ECC na CENCO banainitie etali bango te, bayebi mpe yango te, autorité morale na bango mpe ayebi yango te. Et alors la question qu'on peut se poser, nani apesi bango nzela, nani autorise bango et pourquoi si pressé? Bako na précipitation ya nini? On comprend facilement parce que chez Muvuvamu yote napitikanaka leo mu Congo, yote napitikanaka mu Afrique, nous avons la chance parce que Fumukusu kia Munzala panda na Ngola nesongi ya nzila souvent anatuavertiraka avant kitu ifanyikane. Mukufata zile madialogue, on comprend facilement parce que Fumukusu alishaka kutuavertir. Ukiona Église catholique unaona communauté internationale, ukiona Église catholique unaona ba impérialiste biko wanafanya continuité ya œuvre ya kumaintenir Congo mu misère, ya kumaintenir Congo mu sous-développement. Fumukusu kia Muzala panda na Ngola ni songi ya nzila anasemaka siku zote ya kuwa désordre zote ziko ndani ya Congo, désordre zote ziko ndani ya Afrique, misère yote ndani ya Congo, misère yote ndani ya Afrique, rébellion umu mu Congo, rébellion mu Afrique, chef de file inakuwaka ba impérialiste. Oui, là on ne peut pas refuser bazungu, mais benye bana exécutaka plan ya ba impérialiste hapa mu Congo, hapa mu Afrique, c'est l'Église catholique. Là nous dénonçons, il faut tudénonçaka. Banasema ya kuwa batafanya sala la prière juu vita iishe ndani ya Congo. Toujours ba opportuniste wana, ba pasteur, ba prêtre, ba imam, ba sheikh bako wanapenda gouvernement leo idekese franga baende bafanye sala juu vita iishe ndani ya nchi yetu Congo. Chose grave, Israël, peuple élu de Dieu, wateule gisi basemaka mu Kiswahili, Israel batoto ya Mungu, batoto ya Yesu, wakati wanaingia ndani ya vita, il n'est pas question de faire la prière, mais banendaka uza maarmes yo bale biko wana bombarder, biko wana bombarder Palestine comme pas possible, parce que qui veut la paix prépare la guerre. Biko wanapigana sérieusement. Mais ici chez nous au Congo, bapasteur yo bale, oh, tufanye sala, président tusaidie, tufanye sala, vita itaisha. Pendant 18 ans ya règne ya président honoraire Kabila Kabange, baprêtre na bapasteur balidanganya ule mtoto wa batu comme pas possible. Balifanya maprière ya kila namna, ça n'a pas abouti. Cela prouve à suffisance que prière haimalizake vita, mais yenye namalizaka vita ni kupigana.
Ni kuuza maarmes munenda pigana et non prière. Munamaliza fata le 9 février, dimanche hii inamaliza pita le 9 février. Notre ministre de Justice, Maître Constant Mutamba, alitemea makanisa za mingi, banafanya masala za mingi juu vita iishe. Mais à la grande surprise, est leo mnajua kwa tunafikia comment l'ennemi avance alors que vous les faux pasteurs, vous les soi-disant des hommes de Dieu, muko munaomba mais changement hakuna. Hivyo tunabangalia kwanza mzuri, muko muna créer trouble mu Congo, ba sapeur pompier ni peke ba élite ya Congo, ba homme politique actuel 80% sont des catholiques. Alors muna créé division entre FCC na CACH. Et voilà subitement, c'est vous-même leo sasa ba prêtre moko munapenda FCC na CACH baungane. Alors on peut se poser la question, mulibagabulaka juu ya nini? Pona nini bokabolaka bango? Lelo tosukeli wapi? Case départ, mboka ezofonctionne te à cause ya mauvais comportement ya baprêtre ici chez nous. Munenda consulter barebele, muna consulte batu benye mulikatalaka baungane, muko muna vise intérêt yenyu, muko muna servir ennemi, mais munetika Congo yendele kuteseka. C'est regrettable. Mais un seul homme qui ne change pas, peu importe les circonstances, Pumukusu kia muzala panda na ngola de songi ya nzila. Tokea mwanzo anasemaka kila siku ya kuwa sala haimalizaki vita. Anasemaka kila siku ya kuwa aussi longtemps mutapatia inchi mumikono ya Yesu, mutaendelea kusufrir. Anaendelea kusema ya kuwa aussi longtemps président de la République hautakuya rudisha inchi mumikono ya Walongo Mfumu Kimbangu, hatutapata changement. Pe Mfumu Nkusu chaque jour azo lancer défi parce que anasemaka mukirudisha inchi mumikono ya Walongo Mfumu Kimbangu, mupatie un mois, 2 mois, Congo, le Congo va décoller. Mais venez essayer, venez essayer avec Mfumu Nkusu. Le christianisme a déjà prouvé toutes ses limites. Nous sommes convaincus qu'avec le christianisme, ça ne va pas. Même vous, le président de la République, même les membres du gouvernement sont convaincus. Avec le christianisme, ça ne va pas. Mais boya na Vuvamu. Parce que les oiseaux de même plumage volent toujours ensemble. Ba chef spirituel oyo bozomona lelo bazo bendana, eza uniquement mpona intérêt na bango, ni kupigania intérêt yabo. D'une part, CENCO na ECC bana écarté ba église de sommeil, ba église de réveil. De l'autre part, ba musulman islam na nasema ah, mais comment se fait-il que CENCO na ECC bazolia, nga nazolia te? Ye pe akoti na kope. Boko munangalia. Dans tout ça, il n'y a pas l'intérêt de la population. Ba consultation ya ba prêtre wana, intérêt ya population hakuna. Intérêt yabo, ya matumbu zabo na ya bazungu. Kila siku tuko tunaangalia batu biko wanakufa, batu biko banaishi. Hapa mu Kinshasa, distraction ya ma prière, distraction du lundi au dimanche. Makanisa ziko zinafungula, makanisa ngoma, miziki asubuhi ti magharibi, mais rien ne change.
Jua nini atupendi elewa ya kuwa ennemi iko ndani ya zile makanisa, iko na distraire population, iko na distraire gouvernement. Muko munangalia parce que bilan itakuwa bilan ya président de la République et le gouvernement. Nini munafanyizia population pour que population ifurahi? Muko munangalia nyi peke, partout ça ne va pas. Adage moko elobaka, celui qui flatte trop son maître le trahit. Celui qui flatte trop son maître le trahit. C'est ce que nous vivons aujourd'hui. Muko muna flatté président de la République, il faut dire la vérité, ça ne va pas. Avec spiritualité ya bazungu, christianisme, ça ne va pas. Preuve à l'appui, monsieur le président. Nyi peke mulendaka ti Israël. Unaenda Israël kukaburi ya Yesu. Unaenda déposer fleur na kufanya sala juu Congo vita iishi. Mais depuis ile période ti leo, rien ne change. Comprenez? Tuseme nini tena? La vérité est têtue, mais reste la vérité. Aussi longtemps mutaendelea kutumainia Église catholique, le Congo ne s'en sortira pas. Preuve à l'appui, leo ba militant ya Force du Progrès ya UDPS banasema ya kuwa batenda piganisha Église catholique parce que Église catholique njo mwenye iko na créer trouble na ma consultation zenye président akuautoriser. Alors tunaweza tena kujiuliza question: qui trompe qui? Qui manipule qui? Et pendant ce temps, l'ennemi est en train d'avancer. Ba journaliste tuko tunafanya kazi yetu ya kulamusha population. Population njo yenye iko na souffrir, njo yenye iko na kufa. Soulèvement ya population contre communauté internationale, il faut s'imposer. Ni soutien yenye tunapasha patia ba gouverneur, ba dirigeant yetu pour le moment, pour l'instant, chez population. Ba journaliste wengine biko wanapigia mikono communauté internationale. Mais non. Fumukusu alisemaka sommet EAC, sommet SADC, sommet ya Union européenne, sommet ya droit de l'homme ya Suisse, Genève récemment hapa. Ça n'aboutira à rien. Tuko tunaangalia shi peke.
Bato moko bakendeki kosambela, bakendeki kosambela o te mboka. Mais sikoyo ezoyinda, bomoni keke négociation na Dar es Salaam. Kaponi bolobi na bato wana teke bosambela kuna esi oyo bobimisaka banzoi wapi banzoi, hein? Sikoyo Israele ye moko azomela pema kuna. Bomoni tolingaki toloba nyonso oyo si toloba na biso ti ndenge tozongeli yango, si toloba eza kaka mpo tolamusa bino lisusu makanisi, mpo bolobi koka suka mboka loba koka suka mboka. Me nazoloba sikoyo tobandi kosubir lokola baconséquence ya matoi mangongi. Sikoyo danger oyo ezoya makasi ya nzala lisusu ya bamaladi grave, parce que Bill Gates alobi faut exterminer biso.
Banapatia na musome EAC na SADC. Banapatia M23 5 jours à se retirer, ya cessez le feu. C'était le samedi de la semaine passée. Et subitement, lundi, mardi, c'est l'ennemi qui progresse. Est-ce que tutangoya toujours solution pour communauté internationale, alors que nous savons que c'est la communauté internationale ndio yenye nyuma ya ile vita ya mashariki ya Kongo? Tutafanya nini? Inaomba soulèvement contre Église catholique, soulèvement contre communauté internationale.
Et puis prise de conscience ya population ya Rwanda, parce que shibote tuko beusi, comme le dit Mfumu Nkusu, tuko beusi shibote. Jua nini tuko tunauana? Jua nini tuko tunafanyana mubaya? Muko munaangalia avec ile rythme hatutaweza kitu, avec ile rythme hatutasonga mbele. Sisi nanyi tukirudia kwake Mfumu Kimbangu, njo mutangalia changement mu Kongo. Muko munaangalia leo tuko tunadanganyana, tuko tunasema ya kuwa mwenye kwa anaua ni fulani, mwenye kwa anauza mabunduki ni fulani. Mais tuangalie effet, tuangalie cause. Nini iko na cause trouble mu Congo? Mais vous avez la chance d'avoir Mfumu Nkusu qui vous dit la vérité, Église catholique. Muko munangalia leo biko banasema ya kuwa biko banatafuta nda Belgique, bakutanane na Franck Diongo, bakutanane na l'autre là Moïse Katumbi. Et puis bako bana projeter pia rencontre na Kabila. Tutasema nini? Mais bo peke jana balikatala Kabila na Felix Tshisekedi baongoze inchi. Banadanganya rais wetu. Hey, ukiungana na Kabila, yeye alifanya échec na wote échoué. Ukiungana na Kabila, rien ne va marcher. Mais mwangalie résultat. Plus grave, banakamata na ba chef spirit, ba chef coutumier. Ba chef coutumier bango wana. Bato ya lokuta mosusu. Boye, ba rituel ya lokuta. Bato ya banzoi pe babimi. Sangisa bango nyonso, rien ne marche. La clé, c'est Mfumu Kimbangu. Fungola, Walongo Mfumu Kimbangu. Ba catholique bo peke balisemaka aussi longtemps vous allez les méconnaître, sachez-le que le Congo et l'Afrique ne s'en sortira pas. Walongo Mfumu Kimbangu. Wana Curé Jean-Marie Vanini. Ye peke anasema ya kuwa musiporudiria Mfumu Kimbangu, Congo haitasonga mbele, Congo haitatembea. Muko mnaangalia leo 18 ans de 2000, de 2002 ti gisi tunafika kwa tulifikia na Kabila. Congo de 2019 ti leo tuko tunaenda fanya tour zero, case départ. Tulingi tozonga lisusu esika tobandelaki. Développement tutenda mbele namna gani? Nous sommes trop manipulés. Nous-mêmes, nous trahissons le Congo, les Congolais. Nous trahissons le président de la République, les institutions. C'est déplorable. Congo ya Mbuta Lumumba, Congo ya Walongo Mfumu Kimbangu, balitikaka kumwanga damu yabo juu balibérer Congo mu mikono ya bazungu banituachia. Mais façon tuko tunagérer Congo leo, c'est sûr que si ça continue comme ça, hatutapata Congo ya kuachia batoto wetu. Bazungu batabeba Congo, bazungu batagabula Congo, batabalkaniser Congo. Parce que plan ya bazungu ni ya balkanisation. Tusiposhimama tuungane shi peke, tukimbize adui nje ya nchi yetu, Congo haitasonga mbele. Adui yetu tunamjua, communauté internationale. Kuangalia grandeur ya Congo na kuangalia gisi ka Rwanda kako ka inchi ka kidogo. Rwanda haiwezi hata siku moya kujiimposer devant Congo. Mais parce que aza soutenu par les impérialistes, abimi azwi le devant. Ndio banasemaka kilima moya inavichiwa, mais muko mwangalia panya, kilima iko nyuma ya panya. C'est ce qui se passe à l'Est. Inafaa tushimame, tuungane, tuungane, tujue kuwa tusipoungana Kongo haitasonga mbele. Leo Kongo, Mukongo bakongole biko banalala njala, Mukongo bakongole biko banakosa dawa, biko banakosa chakula, biko banakosa mai, alors que tuko na mamai, tuko na biote. C'est parce que nous mettons en avant le détournement. To tunatia mbele ma antivaleur. Le Congo mérite mieux que ça. Ba dirigeants na ba dirigés, nous devons nous unir. Congo, nous n'avons qu'un seul Congo à protéger. Un seul Congo qui nous unit. Bakigabula Congo, banatugabula. Alors, nous devons tout faire pour unir le Congo et sauver le Congo de Mfumu Kimbangu, le Congo de Mbuta Lumumba. Voilà, nous avons tout dit. Tuko tunaenda mwisho ya mada yetu Tuzungumuze ya siku ya leo, kwa kuwa tunaona Bwana Makaba pamoja na Bwana Kwaku biko wanatuambia kuwa tunafika mwisho ya mada yetu Tuzungumuze ya siku ya leo. Lakini sisi Wakongomani tuungane kabisa, tupatie chance mtu mwenye aya kuoka na mot à dire, parce que nous savons bopesaka maloba Église catholique, ba ECC, ba vrai flatteur, mais l'autre que vous ignorez, Mfumu Kusu Kia Muzala Panda na Ngola ne Songi ya Nzila, peut faire mieux que ba chef spirituel wana lokuta. Soki tembe, bo lancer défi, vous allez voir. Nous avons confiance parce que c'est notre Congo, c'est le Congo de nos ancêtres. À nous revoir.
Madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu, ni wanafunzi wanalipa walimu. Mvua jua majira nzuri mwakani, ila mchele watoka Pakistan. Mikiki ya Tanganyika, ila mpyodi zatoka Ulaya. Kwa university na wenye ujuzi kufaidia nchi zingine. Askari jeshi wa moja wapora wala rushwa kwa adui.